Leo nawapeleka katika nyumba moja ambayo ni miongoni mwa nyumba zenye umri mkubwa sana Switzerland. Nyumba hiyo ina karibia miaka 600 sasa tangu ijengwe. Na nyumba hiyo imejengwa mwaka 1448. Katika nyumba hiyo inapatikana kwenye mkoa unaoitwa St. Gallen kwenye state inayoitwa Waidhaus. Katika nyumba hiyo alizaliwa mtu mmoja famous kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya dini, hasa hasa mapinduzi ya mabadiliko ya dini ambayo ilipelekea Reformation Ulaya. Huyo mtu anaitwa Uli au Ulrich Zwingli. Sorry, amezaliwa mwaka 1484. Kwenye hii nyumba ndipo alipozaliwa huyo mtu ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanapinga baadhi ya vitu vilivyokuwa vinaendelea kwenye masuala ya dini na kuleta dini ambayo ilikuwa ni dini yenye ukweli na uwazi. Sitaki niongelee zaidi kwenye masuala ya dini, lakini nataka tu nikuonyeshe hii nyumba. Hii ni nyumba ni ya zamani sana, lakini angalia bado mpaka sasa hivi inaendelea kudumu. Na hii nyumba sasa hivi imewekwa tu ni kama maonyesho kwa wale ambao wanapenda kutembelea na kuangalia jinsi walivyokuwa wanajenga hizi nyumba. Ukiangalia nyumba hii katikati ina concrete, ina mawe, alafu pembeni imezungushwa na mbao. Na ukiangalia milango yao ni milango watu, na maana kipindi hicho watu walikuwa ni wafupi sana, milango yake yote ni mifupi. Mifupi, yani nikisimama mimi hapo nashindwa kuingia. Na ukiingia ndani ya hiyo nyumba, hapa ndipo palikuwa sebule, ni sehemu ambako jikoni tuseme, ambako kwenye meza hapo meza ilikuwa inakatwa, alafu ndio msosi unawekwa hapo katikati. Na zamani vile bwana walikuwa pia wanapikia kuni. Na hapa ilikuwa ni sehemu ambayo ukishuka chini unaenda sehemu ya basement ambako huko walikuwa wanaweka baadhi ya vitu vyao muhimu. Hii nyumba imetunzwa kwa ajili ya kumbukumbu kwa sababu aliyekuwepo amezaliwa kwenye hii nyumba ambaye mpaka sasa hivi watu wengi wanamkumbuka, ni mmoja ya mtu famous anayefahamika hasa hasa kwenye dini ya Reformation, ambapo yeye aliweza kutafsiri Biblia kwa sababu zamani vile walikuwa wanasoma Biblia Kilatini ila walikuwa hawaelewi, kwa hiyo ilibidi atafsiri. Na alikuwa ni mmoja wa familia kati ya, alikuwa ni mmoja wa mtoto kati ya kwenye familia yenye watoto 10. Kwa hiyo na hapa ndio palikuwa sehemu yao ya kukaa yani tuseme sebleni. Kwa hiyo kwa pembeni kule moto unawashwa, alafu kunakuwa kuna joto, manake hakuingiliwi na moshi. Na hiki kilikuwa ni nani cha kuweza kutengeneza uzi. Kwa hiyo wanaweza wakaweka kamba zozote hapo, au tuseme kama ni cotton au chochote au nyasi, wanaweza kuspin nyuzi, kutengeneza nyuzi kwa ajili ya kushona vitu. Na hiki kilikuwa ni kitanda. Na hapo kitandani nimejaribu kugusa ni kama karatasi, tuseme ni nyasi ndani yake. Kwa hiyo zamani vile nafikiri walikuwa hawana magodoro, na hiki ndio kilikuwa kitanda. Imagine kitanda, na hiki ni kimeza ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kusoma. Hmm? Deski, wale tuliosoma St. Kayumba tunafahamu madeski yetu kama hayo. Na hii nyumba bwana imejengwa katika ustadi fulani. Ukiangalia hata chini ni mbao tupu. Kwa hiyo milango nayo ni ya kawaida, ila ni ile ya kudumu, na vistuli vyake ndo hivyo. Bado ukiangalia madirisha ni yale madirisha yalikuwa madogo mno. Na pia kipindi hicho hata watoto walikuwa wakiandika, wanaandika ukutani, ilikuwa sio shida. Wanaweza kaandika namba ukutani ikawa sio shida. Kilichokuwa kinanishangaza pia ni stairs, kwa sababu zimebanana sana. Ukikaa vibaya utajikuta uko chini. Huenda watu bwana walikuwa na miguu mifupi. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambako moto ulikuwa ukichomwa kwenye chumba kingine na unapitia hapa. Kuna kuweka joto. Kwa hiyo wengine wote walikuwa wanaweza kukaa sehemu hiyo, na kama ni kaji ofisi kadogo.
Kama panavyoonekana. Ukiona kama unahisi baridi unakuja unakaa humo ndani wakati mama anaendelea kupika. Na sahani zao zilikuwa ni sahani za kawaida ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa njia ya walitengenezea kutumia mbao. Na hivi ni baadhi ya vitabu ambavyo alikuwa amevitafsiri. Hiki ni kitabu cha kwanza alichokitafsiri cha Biblia ambayo ni Agano la Kale. Alafu unajua ukifuatilia historia yake, natamani siku moja nije nitengeneze video kwa ajili ya historia yake, ila kwa wale tu wanaopenda masuala ya dini. Yeah. Alafu kitanda ni kama kawaida, kwa na kitanda chake pembeni, alafu hapo ni sehemu yake ya kujisomea, yani ya kuandika andika. Sasa ni watoto wanatakiwa kwenda shule, lakini zamani vile shule ilikuwa mtu akienda seminari ndo ilikuwa moja yapo ya shule, na kule seminari walikuwa wanajifunza tu masuala ya dini na hasa kwenye mengi mengi na pia kuhusiana na dini, lakini kwenye dini ilikuwa ni kwa njia kwa lugha ya Kilatini. Sasa ukiangalia hapo, angalia hii nyumba jinsi ilivyopigiliwa. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote walipotumia msumari, nimeona tu wametumia baadhi ya vitu ambavyo ni mbao. Haya yalikuwa ni maisha ambayo ya baadhi ya nyumba za watu ambao walikuwa ni maskini na walikuwa ni wafugaji, na pia walikuwa wamejitahidi kuhakikisha kwamba watoto wanaenda shule. Kwa hiyo mzazi, baba na mama walikuwa wanahakikisha wanajitahidi kwenye ufugaji ili waweze kumpeleka mtoto shule, kumlipia ada mtoto shule. Kwa hiyo huyo Uli yeye alipata bahati ya kwenda shuleni, kupelekwa na wazazi wake, akaenda akajifunza. Na kipindi hicho shule ilikuwa ni shule, kupelekwa shuleni kutoka kiakili, sijui usemeje, kama vile tunavyosema lazima mtoto akasome kujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo wenyewe walitakiwa kumpeleka mtoto kwenye shule ambayo ni ya kidini, ambako huko walikuwa wanafundishwa Kilatini. Kwa hiyo mara nyingi kazi iliyokuwepo ni uwe pasta. Ukiwa mchungaji ndo kazi iliyokuwepo kipindi hicho, ndo kazi kubwa katika kazi zote. Na yeye bwana alipata bahati ya kutafsiri hivi vitabu kwa sababu vitabu vyote vilikuwa vinasomwa kwa njia ya Kilatini. Kwa hiyo hata mtu akienda kwenye mahubiri haelewi ni nini kimehubiriwa. Baadaye akaja akaona hapana, hii haifai. Pamoja na wenzake wakaungana, ukaanza kutengeneza kitu kingine tofauti, ndo ikaja ikafumbuliwaga Reformation, ambao mpaka sasa hivi wengine tunaenda kanisani, kanisa letu linaitwa Reformed Church. Nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia wanaweza wakawa wanaelewa maana ya Reformed Church kwa upande wa Ulaya. Kwa hiyo hii ni nyumba ambayo ukiiona inavutia kiasi fulani na pia inakukumbusha mbali, kusema bwana, hata Uswizi nao walianza kama tulipo sisi, kama tulipo sasa hivi sisi, au kama sisi tulivyoanza na wao walianza huko pia, ila inatakiwa tu uzalendo uzalendo wa kila kitu ili tuweze kufika. Nakushukuru sana wewe ulitazama video yangu hii na natumaini kwamba umejifunza kitu fulani. Tafadhali kama siku ukitembelea Switzerland usiache kutembelea maeneo kama haya. Hii ni sehemu ya maonyesho, ni museum, ni sehemu ya kumbukumbu ambako unaweza kujifunza vitu vingi pale. Unaweza kununua hata vitabu vinavyomhusu huyo mtu pamoja na familia yake na vitu vingine vyote alivyoviandika. Natarajia kwamba utakuwa umefurahia na pia na kushukuru wewe unaye comment, wewe unaye ni support kwa njia ya hata kulike tu video yangu, hata kushare na wengine. Asante sana, tukutane kwenye video zingine. Msiache kucomment maswali kwa sababu maswali yenu ndio njia ya mimi kutengeneza video. Asante sana, tukutane kwenye video zingine zinazokuja hapo baadaye. Bye bye.